Naona sasa wewe leo naona umenianulia. Mara uniambie yule Maria Zakharova hajafuga ndevu sasa.
Nakwambia hivi, lazima tuendeshe nchi kimaadili kama anavyosema Vladimir PUTIN, lazima nchi iendeshwe kimaadili.
Sawa.
Hatupigani tu vitani, lazima tuendeshe nchi kimaadili. Lazima tufuate maadili ya taifa. Amesema PUTIN ya kwamba wanajeshi wote wakanyoe ndevu.
Yeah.
Wote wanyoe ndevu. Kwani kuna kiongozi Urusi amefuga ndevu?
Wewe bwana unataka kunipeleka wapi wewe?
Nimekuuliza Mwakilembe, kuna kiongozi Urusi kafuga ndevu pale juu?
Hamna, hata huyo Maria Zakharova hajafuga ndevu.
Hata Maria Zakharova hajafuga ndevu.
Huyo mwanamama.
Huyo mwanamsemaji. Sasa kama Maria Zakharova mwenyewe hajafuga ndevu, wewe unafuga ndevu, wewe ni nani? Na sio ndevu tu, hamna cha wigi pale. She is naturally beauty. Watu wengi yaani unapokuwa watu wengi wenye maadili, hata kuvaaji wao, kuongea kwao. Urusi ni taifa la Mungu. Lina maadili.
Ndio.
Lina maadili. Kwa Mwakilembe, kwa nini anapendwa?
Sasa kinachofanya
Nimesema kwamba cha kwanza, Urusi ni taifa pekee duniani lenye eneo kubwa, hata Alaska ile ni ya kwao.
Sawa.
Na wataichukua kwa sababu kila kitu lazima kirudi sehemu yake, hiyo ni nature.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ina viongozi watulivu na wapambanaji. Kwa nini Urusi inapendwa Mwakilembe? Kwa sababu ina viongozi watulivu
Ndio.
na wapambanaji. Wewe mwangalie Lavrov, si ndio unamwona kila siku anazunguka.
Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi.
Hata anapoongea yule mzee wa watu.
Anaongea kwa staha.
Yule mzee wa watu anaongea kistaarabu.
Na pointi zimetulia, zimenyooka.
Usikie analopoka. Amewaambia Waafrika, nyie wa Afrika, pambanieni Afrika yenu. Pambanieni Afrika yenu na matatizo yenu tatueni wenyewe.
Yeah.
Ni nini kila saa Marekani tu, mara Uingereza, yaani mtu atoke huko nje ndiye atasaidia huko Tanzania?
Sorry.
Kwa sababu Urusi na viongozi watulivu na wapambanaji. Ndio maana inapendwa, kwa sababu ina watu wagumu na wapambanaji, sio midosho.
Ndio.
Wagumu na wapambanaji Mwakilembe. Watu wanakufa. Vita sio klabu ile, pale pale ni umwagaji damu, tunakufa lakini tunasonga mbele. Urusi anapigana jeshi la dunia. Urusi anapigana jeshi la dunia nzima.
Kweli.
Sasa kwa sababu wanapendwa, kwa sababu watu wake ni wagumu na wapambanaji. Wagumu Mwakilembe ndio wanaodumu. Kwa nini Urusi anapendwa? Kwa sababu Urusi haogopi kitu chochote, hamuogopi mdudu yoyote. Kwanza wale si wadudu tu, wale manyang'ao wale ni wadudu tu wale.
Kwa nini?
Sasa wale si kama umefanya nini Afrika? Mtu ananiambia, oh, mbona unashabikia?
Wame
Sishabiki Urusi, tunaangalia haki iko wapi. Walichokifanyia Afrika wazungu miaka 500 wanakifahamu hao watu wa miaka 2000 hao.
Na nakumbuka usemi mmoja wa Minister Louis Farrakhan akasema, siwachukii wazungu au sisemi wazungu ni wabaya, ila matendo yao walioyafanya ndiyo yanayoonyesha kuwa wao ni wabaya. Ndiyo.
Matendo Mwakilembe ni wabaya, ndio. Kuna dada mmoja alikuwa anamhoji Farrakhan miaka 85.
Yeah.
Akamwambia, sasa mbona sababu waliofanya maajabu na kuwa watu weusi sio sisi ila waleo. Waliofanya maajabu na kuwa watu weusi sio sisi. Mtoto mdogo, binti mdogo hivi. Anaambia Farrakhan kwamba waliowateseni nyie sio sisi wa leo, ni wale wazazi wetu.
Kumbuka.
Akamwambia ndio, sio wewe, ni system yenu.
Ndio.
Wewe hauhusiki, kila system yenu ndio inayohusika.
Mfumo.
Wazee wenu ndio wanaohusika.
Mifumo ile bado ipo, mifumo ya ukandamizaji bado ipo. Kwa nini Urusi anafanikiwa na anapendwa? Kwa sababu haogopi kitu chochote. Ukitaka kujua utamu wa ukoo wako Mwakilembe, ukitaka ujue utamu wa ukoo wako, ukoo wako ukoje, ulizia historia ya mababu zako.
Sawa.
Utapata majibu. Hapa huo ni ukoo wa Mwafrika. Ukitaka kujua ukoo wenu ukoje wewe, ulizia, yaani ukitaka wewe uwe front, upambane, uwe mpambanaji, fuatilia kwanza historia ya ukoo wako. Je, walikuwa wapambanaji?
Ndio.
Walikuwa na maadili? Hata mababu wa Urusi, wale viongozi wa Urusi wa zamani, wakina Rusi wale wa zamani kabisa, Volodymyr wa zamani kabisa wale, wakina Vladimir Lenin huku baadaye baadaye kidogo, Joseph Stalin baadaye baadaye kidogo, Leon Trotsky, wote wale walikuwa ni watu wenye maadili Mwakilembe.
Kweli.
Sasa Urusi yote, historia ya Urusi, mababu wa Warusi wa leo, mababu zao walikuwa ni watu wenye maadili, wapambanaji ambao walikuwa hawaogopi kitu chochote. Ndio maana Urusi inapendwa. Wana kila kitu. Ukiheshimu mababu zako. Na wanasema, tunasema kwamba ya wazee katika ukuu wa Mwafrika, tunasema kwamba ya wazee ya kulinde. Urusi wanalindwa na wazee wao. Ukisoma Biblia ya Wayahudi inazungumzia wazee wao tu. Ukisoma Biblia ya Wayahudi inazungumzia wazee wao tu, wazee wao.
Kweli.
Mara mababu si 24, mara mababu watatu wameketi, mara mababu na nini, mara Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, mara Samsoni, Daudi, lakini na wote Biblia inazungumzia matendo ya wazee wao. Ndio maana hao Wayahudi wa leo wakashika yale. Sio ya kwao, lakini wakayashika hivyo hivyo. Wakakoma nao hivyo hivyo.
Ndio.
Ndio hao wanaongoza dunia leo Wayahudi.
Ni kweli.
Ukishika kama wazee wako kwa ni waadilifu, Mwakilembe, wanapambana na nini, ukayashika hayo na wewe ukapambana, hakuna nguvu itakushinda. Utatoboa tu, utapigwa vita, huku utatoboa tu. Hiyo ndio Urusi ya leo.
Ndio.
Na hapa natoa shule watu wajitambue. Watu wajitambue. Watu wajielewe kwamba Urusi ameshika ya wazee wake, ana maadili.
Ndio.
Ushoga ni mashariki huko, ushoga ni huko Roma huko, ushoga Urusi. Ushoga ni huko Roma huko Mwakilembe.
Na Papa tumemsikia anasema wasinyanyapaliwe.
Papa amesema mwenyewe. Ushoga ni Roma. Ushoga ni Ulaya. Ushoga ni Babylon. Ushoga Urusi? Nani kapeleka ushoga Urusi? Ni manyang'au.
Ndio.
Ameambiwa ni msako, tunaenda nyumba kwa nyumba.
Yeah.
Nyumba kwa nyumba msako wasaka je mashoga nyuma ndio mnaharibu kizazi. Wazee wetu hawakuwa mashoga bwana. Wazee wetu hawakuwa mashoga. Kwa nini nyinyi leo mtetee ushoga? Na makoma nao nakimbia nchi. Nchi inanyooka. Nchi inanyooka. Ikinyooka mtaenda vitani. Akawaambia wajeshi wake hamna kufuga mandevu, wafuge wao mandevu huko kwao, wakafugie huko kwao mandevu wao. Kafugeni mandevu huko kwenu huko. Nyoeni wote mandevu. Nyoa ndevu wote. Oh brother, sasa mashine huko hamna. Nyoeni ndevu wote. Eti mashine hakuna. Wote mnyoe ndevu. Lazima tuna jeshi yenye discipline. Na ndio maana unavyoambiwa kwamba jeshi lenye nidhamu duniani Urusi. Lazima uelewe, China hawezi pale.
Ndio.
Na uchumi wake wote, hata waende wote pale China hawawezi. Taiwan inawasumbua. Sasa Taiwan inawasumbua Taiwan Mwakilembe. Taiwan inawasumbua Taiwan. Hivi Mwakilembe kwa Taiwan ndio kumsumbua China?
Haiwezekani.
China na historia ndefu. Ngumu. Wakina Jing Ling Biayo miaka hiyo. Wakina Xi Jinping.
Ni mpambanaji, anachukua ya wazee wake, lakini wakina Mao Zedong hata hivyo wanapambana Mwakilembe. Tusiseme tu kwamba wazembea, lakini kama tulivyosema kipindi kwamba kwa sababu za msingi kwa nini China hawezi vamia Taiwan, lakini ataichukua. Ataichukua.
Ndio.
Kwa Mwakilembe, hayo ni kwa sababu Urusi anapendwa. Anapendwa kwa sababu ana jeshi bora.
Sawa.
Lenye nidhamu. Maana anapendwa. Unaogopa kufa. Yaani nchi yako waingie manyang'au eti kisa unaogopa kufa.
Hiyo haiwezekani.
Mbona wanakufa? Unakufa ndio, kuna wasiwasi wanakufa kwa nchi yao. Mbona wanafia Afrika? Kwa wanaifia Marekani? Wanaifia nchi yao. Kwa wasife. Wanakufa ili kizazi kijacho kije kuishi maisha hayo hayo kwamba wazee wetu walipigana. Ile roho ya wale wazee wanaofia sasa hivi vitani iendelee kuwa.
Sawa sawa.
Hata huyu Mtanzania aliyefia huko Urusi kwa wengi na amefia, amepigania maisha yake na kizazi chake. Miaka baadaye watasimuliwa kwamba alikuwepo bwana mmoja kwenye ukoo wetu alifia nchini Ukraine. Kamanda.
Shujaa.
Shujaa. Wewe unafikiri ukiona simuliwa hivyo utasikiaje? Mimi mzee wangu mwasisi wa ukoo wa Buya kabisa. Mzee wangu ametoka Afrika Kusini anakimbia anapambana vita paka amekuja huko. Sasa historia ndio inakubeba.
Ndio.
Sasa Marekani wale si walikuwa ni manyang'au tu. Marekani wamepigana nani?
Hapo.
Zaidi ya kuua watu, kubaka watu, kutesa watu, kuiba ardhi ya watu, kunyang'anya mali za watu, kuandaa propaganda za kijinga, kuwahadaa watu, kuvamia watu kwa maslahi yao binafsi na sera za ushoga. Kwa Mwakilembe amewaambia msako uendelee mpaka kieleweke.
Sawa sawa.
Ndugu yao amekuja ameibuka. Orthodoxy wako piwa. Orthodox Mwakilembe, Orthodox wako piwa.
Ndio.
Walivyogundua ujinga hao Warumi wakasema huu ujinga sasa huu. Tunaabudu mambo ya kijinga ya zamani miaka ya 300 huko. Ujinga wao, tamaduni zao za kijinga za miungu na nini wameingiza kwenye dini. Ni ujinga. Una mambo unakuunda dini ndio iwe piwa safi kabisa imenyoka. Dini haitakiwi kuwa na makando kando. Kanisa alipaswa kuwa na makando kando. Hata kama yapo, yaacheni msiyazungumzie. Kama yapo, yaacheni msiyadiskasi. Kama nyinyi mnajali ushoga, acheni kuzungumza mambo ya kishoga. Kombe la dunia soenda Katari. Waliambiwaje mashoga? Hakuna mashoga kuingia Katari.
Yeah, ni kweli.
Ujinga wenu wote huko kwenu huko, lakini sio Katari. Sikari kidogo kama milioni moja sikari. Mbona waliweza? Mkiendeleza ujinga watu wanazoea. Akaibuka papa huko, oh, unajua sio ushoga, sio amesema sio uhalifu, lakini ni dhambi. Maana yake ni nini sasa?
Mkuu.
Mwakilembe.
Dakika 24 sasa.
Ah, sawa, mimi haina shida au tufanyaje? Nakwambia hivi Mwakilembe, namalizia.
Maliza haya.
Usitoke, namalizia. Ya kwamba amesema papa kwamba ushoga sio uhalifu. Ushoga nini? Ila ni dhambi.
Ndio.
Amesema sio uhalifu ila ni dhambi. Sasa maana yake nini? Hiyo tafasiri yake ni nini hapo?
Haitafsiriki.
Haitafsiriki eh? Amewaalika kanisani lakini mashoga waalikeni kama mashoga kanisani.
Asa.
Amewaalika. Amewaambia mapadri yake wote.